Za komba.
There's no one else like Jesus. There's no one else like him. There's
Jina la Bwana libarikiwe sana. Okay. Basi tunasimama kwenye mistari ya Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 15. Naye alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu. Kwa kusudi gani? Kuwakamilisha watakatifu, kazi ya huduma itendeke, mwili wa Kristo ujengwe, sisi wote tufikie umoja wa imani, tusiwe watoto wachanga, tulindwe na ukengeufu, tukue na kufika katika cheo cha utimilifu wa Kristo. Spiritual growth inatokana na huduma zote tano. Kuna baadhi ya huduma hatuzioni sana kutokana na mifumo ya kidini ya sasa hivi, lakini haimaanishi hazipo. Haimaanishi hazipo. Mtu kama mchungaji Mastai yule wa Kimara, engine inayofanya kazi ndani yake ni ya kitume, ni apostle. Labda kesho nitafafanua au kesho kutwa nitafafanua tofauti ya mtume na mchungaji na mwinjilisti na nabii na mwalimu. Sasa hivi nina kiporo kile cha katikati pale. Lakini nilichotaka tu kusema ni kwamba hizi huduma zote bado zipo, ila kutokana na mifumo yetu ya kidini ya sasa hivi, baadhi ya hizi huduma zimefichika ndani ya uchungaji au ndani ya uinjilisti. Mtu kama marehemu Billy Graham ni mwinjilisti, pamoja na kwamba anaitwa reverend, anaitwa mchungaji, lakini mafuta yanayofanya kazi ndani yake ni ya kiinjilisti. Kwa hiyo nitatofautisha mchungaji, mwinjilisti, mtume, mwalimu wakoje wakoje. Lakini kazi yao ni kutukamilisha watakatifu, tukue. Amen. Tuifanye kazi ya Bwana. Atukuzwe Yesu sana. Halafu kama haujikuti huku kwenye huduma tano, basi utajikuta kule upande wa kulia kabisa kwenye masaidiano. Sisi wengine wote ambao hatupatikani kwenye huduma kuu tano, tunapatikana kwenye huduma ya sita, inaitwa other ministries. Other ministries au huduma nyinginezo, ni huduma za masaidiano. Wafanyabiashara wanaosupport kazi ya Mungu kwa fedha nyingi, tofauti na hizi sadaka zetu za kawaida. Ile ni huduma maalum kabisa, inaitwa Kingdom Financing. Amen. Atukuzwe Yesu kabisa. Kuna mafundi wako hapo, kuna waombaji wako hapo, kuna waimbaji wako hapo, kuna waratibu wako hapo, kuna wahudumu wako hapo kwenye masaidiano, kuna wanaofanya ushauri counseling, na wanaofanya nini tena, usimamizi, ambao ni viongozi wa huduma, karama, idara, viongozi wa vitengo, viongozi wa vikundi, halmashauri na kadhalika na kadhalika. Ziko nyingi, tunaweza tukaorodhesha hapo tukageuza na ukurasa, lakini ziko nyingi sana. Ili mradi tu we haujikuti kule kwenye huduma kuu tano, basi jijue kwamba uko upande huu kwenye huduma za masaidiano. Kwenye Wakorinto wameziita utendaji kazi. Na tulisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 12 inasema kuna karama tofauti tofauti zile za katikati pale, lakini Roho ni yeye yule. Kuna huduma tofauti tofauti zile za kushoto kule, lakini Bwana yani Yesu ni yeye yule. Halafu kuna utendaji kazi tofauti tofauti ambao ni hizi za kulia huko, Mungu ni yeye yule. Kwa hiyo Roho anasimamia karama, Bwana yani Yesu anasimamia huduma, na Mungu Baba anasimamia utendaji kazi tofauti tofauti katika mwili wa Kristo au katika kanisa. Atukuzwe Yesu kabisa. Kwa hiyo hata kama wewe huduma yako haipo kanisani, labda ni mtu wa biashara, labda ni daktari, labda ni injinia, labda ni mwanasheria, labda ni mkulima, Bado sisi wote tuko huku kwenye masaidiano. Kwa sababu mtu kama askari polisi au mwanajeshi anachokifanya ni kutengeneza mazingira mazuri ya amani ili sasa sisi wa kanisani tufanye huduma vizuri. Kwa hiyo usimwone yule ambaye hayuko kanisani kiutumishi sio mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu ingawa ni askari jeshi. Ni mtumishi wa Mungu ingawa ni daktari. Ni mtumishi wa Mungu ingawa ni injinia, yuko TANESCO sasa hivi, na kwa sababu yuko zamu, hapa tuna umeme, na kwa sababu hapa tuna umeme, we unanisikia vizuri, na hata yule aliye mbali kabisa anapata kwa njia ya mtandao, kwa sababu kuna mtu yuko zamu kwenye mitambo, lakini humuoni akitumika ndani ya kanisa. Usikosee sasa kudhani ambaye hatumiki ndani ya kanisa sio mtumishi wa Mungu. Si kweli. Tumesharekebisha hiyo, si ndio jamani? Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili unasema, mtu na atuhesabu hivi, sisi wote ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Amen. Aya, kwenye kautangulizi ka kesho nitaongeza tena kipengele kingine ili tuweze kutumbukia kwenye somo la leo. Kila siku nitakuwa nagusia kitu kimoja kidogo kwenye kautangulizi kabla hatujaanza pointi mpya. Apewe sifa Yesu. Sasa nilikwambia karama kazi yake ni kutusaidia sisi wa kushoto na sisi wa kulia kufanya vizuri utumishi wetu, na nikakupa mfano. Mfanyabiashara labda anataka kutapeliwa na mteja feki, au mhasibu labda anataka kutapeliwa na cheki feki, hundi feki, saini feki, na yeye anahitaji maarifa au roho ya ufunuo, the spirit of knowledge, roho ya ufunuo, ya ufahamu, ya kujua, kama ambavyo tuliona jana na juzi Petro alipokuwa akipokea sadaka, Matendo ya Mitume sura ya 5, alipokuwa akipokea sadaka kutoka kwa Anania na Safira, Roho Mtakatifu alimpa kujua bila maelezo. Waswahili wanaita kung'amua. Kung'amua. Au yule mama aliyekuwa anamenya njegele kibarazani, mtoto wake anarudi kutoka tuition, lakini kumbe hakwenda tuition, aliingia mtaani. Roho wa Mungu alimpa kujua kwamba huyu hatoki tuition. Amen. Kwa hiyo haziwasaidii tu wa kanisani, zinawasaidia hata wa nje ya kanisa, hata kwenye malezi ya familia na watoto. Jana tuliona mfano wa Elisha anafukua uongo wa mtumishi wake Gehazi kwamba roho yangu ilikwenda na wewe ulipoenda, usifikiri sijui umetoka wapi. Kwa hiyo hata kwenye malezi ya familia na ndoa unahitaji roho ya kufahamu, roho ya ujuzi, roho ya kujua. Ni karama ya kutusaidia sisi wa kushoto na sisi wa kulia wote tufanye vizuri utumishi ambao Mungu ametuitia. Ni kifaa cha kazi. Karama ni kifaa cha kazi kwenye ofisi mojawapo ambayo Mungu amekupa. Na nikatoa mfano wa mwanasiasa. Mwanasiasa karama yake ni ujasiri wa kusimama mbele ya watu. Mwalimu wa watoto wadogo karama yake ni uvumilivu. Sio kitu rahisi kukaa na watoto. Kuna saikolojia kukaa na mtoto. Kuna uvumilivu wa kukaa na mtoto. Siku moja nimekaa benchi ya nyuma kabisa kanisani, nilikuwa siko zamu. Kiongozi wa kanisa akakazana kabisa, wenye watoto, naona watoto huko wapelekeni kwenye darasa lao kule, siendelee na ibada mpaka watoto nao waona hapo wote wamekwenda Sunday school. Sasa niliyekuwa nimekaa naye hapa pembeni amekumbatia mtoto wake, ana mtoto mchanga lakini ana mtoto mwingine mkubwa mkubwa ambaye anatakiwa aende Sunday school wa kiume. Kiongozi akakazana, wazazi wenye watoto peleka watoto darasani kwao, kule ndio wataelewa. Huyu mama amekumbatia tu mtoto wake. Nikamwambia, mama, unasikia hiyo tangazo? Akasema, na wewe niache.
Nikasema hapa ngoja nisiharibu ibada yangu. Lakini baadaye kwenye kutoa sadaka, kupishana pishana hivi, nisogezee hiki, samani naomba huo mfuko, tukazoeana. Kwa hiyo tulipozoeana nikamchimba zaidi kwamba mama, vipi? Mbona umekuwa mkali kuhusu Sunday school? Akasema kule Sunday school kuna mwalimu anagonga kwenzi balaa. Sasa mimi mtoto wangu amechangamka sana, anahitaji uvumilivu fulani. Kila siku anarudi analia. Mtoto atachukia kanisa. Si bora nikae naye hapa mtoto apende kanisa. Nikasema kwenye hilo nakubaliana na wewe. Akasema yule sio mwalimu wa Sunday, yule seremala, mkambadilishe yule. Ndio napeleka mtoto wangu Sunday school. Kwa hiyo kufundisha watoto na kukaa na watoto kuna karama yake. Kuna uvumilivu unahitajika. Kuna saikolojia yao pia. Kwa hiyo karama ni vifaa vya kutusaidia tuweze kufanya huduma yetu. Kila mtu sasa ana huduma yake hapa. Amen. Twende kwenye karama ya pili. Karama ya pili. Nilikwambia ziko nyingi. Kwa mfano kwenye Isaya tu ameorodhesha roho saba za Mungu. Sio kwamba Mungu ana roho saba, lakini ni namna saba za utendaji wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Sasa ile ya tatu tumeshaiangalia jana. Hebu tuiangalie ile ya pili, inaitwa roho ya hekima. Na nitakutofautishia the spirit of wisdom, roho ya hekima na roho ya maarifa. Kwa sababu hizi roho mbili, knowledge and wisdom, roho ya ufahamu au maarifa na roho ya hekima ni mapacha. Tuseme wote mapacha. Hizi roho mbili zinafanya kazi mara nyingi kwa pamoja, zinatembea pamoja mara nyingi. Kwa hiyo mtu aliye na roho ya ufahamu au roho ya maarifa mara nyingi anaambatanishiwa the spirit of wisdom, roho ya hekima. Na kazi yake roho ya hekima ni kukupa kujua cha kufanya kama suluhisho ili tuweze kuvuka tatizo. Nisipotoa mfano hutanielewa. Ngoja nikupe mfano. Wafalme wa Pili sura ya 2, wazee wa mji walimletea ombi nabii Elisha, wakamwambia maji ya mji huu yanazaa mapoza, yanasababisha wanyama na wanadamu wanaharibu mimba, wanazaa mapoza. Okay. Sasa kazi ya roho ya ufahamu au knowledge, roho ya maarifa, ni kukupa kujua chanzo cha tatizo ni nini. Hawa wazee wa mji kama wasingejua tatizo la kuharibu mimba kwenye wanyama na wanadamu ni maji, kama wasingejua chanzo cha tatizo sio moshi wa viwanda, sio madawa tunayokunywa, bali ni maji ya mji, basi wangehitaji roho ya maarifa kujua chanzo cha tatizo kinachosababisha watu wanaharibu mimba ni maji. Yaani walihitaji nabii aje na roho ya maarifa, roho ya ufahamu, ili kuwaambia tatizo aliko kwenye hewa, tatizo liko kwenye chakula au kwenye madawa, tatizo liko kwenye maji ya mji. Kwa hiyo kama tusingejua chanzo cha tatizo, basi the spirit of knowledge, roho ya maarifa, inatupa kujua kilichojificha, tatizo ni nini. Amen. Kwa hiyo chochote kilichojificha, roho ya maarifa inafunua. Lakini roho ya hekima inakuja sasa kukwambia, baada ya kujua ulichojua kwa kutumia roho ya maarifa, unatoka tokaje sasa kwenye tatizo? Hapo tunahitaji sasa wisdom. Kwa hiyo kuna hekima ya kibinadamu iko ndani ya wazee, iko ndani ya viongozi, lakini kuna hekima ya kimungu ambayo hata wazee na viongozi wasingejua cha kufanya kama sio kwa zawadi ya mbinguni inaitwa roho ya Wisdom, roho ya hekima. Roho ya hekima inakuja kutatua tatizo. Sasa angalia Elisha anasema, ili sasa tutoke kwenye tatizo, nasikia ndani Roho wa Mungu ananiongoza, leteni chumvi, mimi nitapanda hadi mlimani. Na akapanda na wale wazee hadi mlimani mpaka kwenye chemchemi inayomwaga maji mjini, akaiombea ile chumvi, halafu akaitupa kwenye chanzo cha maji, halafu akasema nimeyaponya maji haya. Angekuwa leo angesema katika jina la Yesu maji haya yamepona, kwa kutumia kifaa cha upako kinaitwa chumvi. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Lakini tunakumbuka maji ya jangwani yalipokuwa machungu, wana wa Israeli walipokuwa na safiri, Musa aliongozwa na Mungu kata kijiti. Na kwa sababu ni Mungu ameongoza, ina maana Roho wa Mungu akavuvia kile kijiti. Kwa hiyo kijiti kilichovuviwa kilipotupwa kwenye maji, maji ya jangwani yakawa matamu, yalikuwa machungu. Sasa Musa akaongozwa kukata kijiti, Elisha kaongozwa kuchukua chumvi. Unaanzaanzaje kufikiri kwamba kijiti kinaweza kubadilisha hali ya maji? Unatoa wapi hiyo akili kwamba chumvi inaweza kuondoa tatizo? Ni Mungu tu anaamua kuvuvia jambo fulani. Aliamua kuvuvia kitambaa siku moja cha Paulo, na kile kitambaa kikasafirishwa hadi maili nyingi sana, na yule mgonjwa akapona kwa kuwekewa kitambaa. Sio kwamba kitambaa kina uponyaji, sio kwamba kijiti kina uponyaji, sio kwamba chumvi ina uponyaji, lakini ni Mungu ameamua kwa saa hiyo. Kwa mtumishi wa Mungu anaweza akaongozwa kabisa, huyu mama aliye mbele yako anaumwa, au huyu kijana, huyu baba aliye mbele yako anaumwa, kata chungwa mpe yale. Halafu yule mama anafyonza lile chungwa mbele ya watu, halafu anapokea nguvu ya Mungu, halafu maumivu yanatoweka. Ni kwa saa hiyo Roho wa Mungu amesema kata chungwa. Haimaanishi machungwa yote ni machungwa ya upako. Sasa ukitaka kukosea sasa hapo, ibada ya Jumapili ijayo utapaki pickup yenye machungwa hapo nje na kusema kama Bwana alivyotumia chungwa Jumapili iliyopita, kuna machungwa yako hapo nje na uwezo wa Bwana, shilingi 500 500 chungwa la upako. Sasa hizo tunaitaga errors, yani makosa madogo, au mistake, makosa ya kati, au blunder, makosa makubwa. Siku nyingine nitakapowafundisha ukengeufu na kuzitambua imani potofu, kesho nitagusa kidogo kuhusu imani potofu kidogo, lakini ni somo linajitegemea. Tulijifunza Ubungo pale KKKT, kuzijua roho zidanganyazo, maana huu ndio wakati wake kama ilivyotabiriwa, si ndio jamani? Hayo ni makosa yanaanza kama makosa madogo, halafu yasiporekebishwa yanakuwa makosa makubwa na watu wanaingia kwenye ukengeufu. Lakini kidogo kidogo wanatoka kwenye mstari sahihi, wanaenda kwenye makosa. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza akakuongoza kutumia kijiti, akakuongoza kutumia chumvi, akakuongoza kutumia kitambaa, kutumia mafuta kwa wakati ule. Haimaanishi ndio iwe dhehebu la mafuta au liwe dhehebu la chumvi au liwe dhehebu la kijiti. Sasa vijiti vya upako kwa sababu Musa alikitumia kufanyaje? Kuponya maji ya jangwani. Sasa turudi kwenye kesi. Maji ya mji huu yanasababisha kuharibika kwa mimba. Hatujui wale wazee wa mji walijuajuaje, lakini tunachojua walikuja kwa mtumishi wa Mungu akiwa na taarifa kwamba maji ndio tatizo, wanawake wanaharibu mimba na wanyama wa kike wanaharibu mimba. Kwa hiyo hapo sasa, kwa sababu tayari chanzo kilichojificha, chanzo cha tatizo kilichojificha kimejulikana, neno la maarifa au roho ya maarifa haihitajiki, kwa sababu kazi ya roho ya maarifa ni kufukua kilichojificha, iwe ni chanzo cha tatizo au huo ni uongo.
na utapeli au hila, unafiki unaofanyika. Na jana nilikupa mifano mingine mingi, Yesu alivyokuwa anagundua mawazo yao waliokuwa wanamng'onga, alikuwa anawaumbua. Hiyo inaitwa roho ya maarifa. Sasa roho ya hekima, neno la hekima, roho ya hekima inakuja baada ya roho ya maarifa kutufunulia chanzo cha tatizo. Roho ya hekima inakuja kutuambia sasa, mmeshajua chanzo cha tatizo, ila sasa mnatoka tokaje kwenye tatizo? Fanya hii. Na hiyo inawezekana ikawa tofauti na nilivyokuongoza wiki iliyopita. Na hiyo pia inaweza ikawa tofauti na mtumishi fulani. Kwa hiyo usikariri hivi vitu, wala usivibebe kama staili ya kidhehebu sasa ikawa doctrine. Unatakiwa kuongozwa, sio kukariri. Amen. Mungu hataki tumzoee. Anataka kila siku mahusiano yetu na yeye yawe fresh. Kwa hiyo sasa unaona roho ya hekima ilikuja kumuonyesha Eliya ili kutoka kwenye jambo hili, do this, fanya hivi. Na Biblia inasema tangu siku ile maji ya mji ule yakapona, yakaacha kuleta athari kwenye maisha ya watu. Mfano mwingine mzuri wa roho ya hekima tunauona kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 3:16 hadi 18. Wafalme wa Kwanza sura ya 3:16 18, Mfalme Sulemani aliyekuwa na roho ya hekima sana alisemaje? Lete, soma ubaoni, 1 2 3, lete upanga, mtoto huyu akatwe vipande viwili, kila mama apewe nusu. Kulikuwa na ugomvi kati ya wamama wawili, msinirudishe Sunday school, story iko kwenye Biblia, naamini mnaijua. Kwa hiyo pale Suleiman alivuviwa roho ya nini? Ya hekima kutatua tatizo. Kutatua tatizo. Angehitaji roho ya maarifa, angeumbua ule uongo wa yule mama wa kwanza. Mnakumbuka yule mama wa kwanza alikuja akasema huyu ni mtoto wangu. Mama wa pili akasema hapana, huyu ni mtoto wangu. Yule mama wa kwanza alikuwa amemlalia mtoto wake, ameuawa, amemuua kwa kumlalia. Alikuwa mama mzembe grade 1. Okay. Kwa hiyo kama Suleiman angekuwa na roho ya ufahamu au ya maarifa, asingehitaji roho ya hekima. Angefungua ule uongo mapema tu, lakini hakuwa na roho ya maarifa pale. Lakini Mungu alimjalia roho ya hekima, namna ya kutoka kwenye tatizo. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Okay. Kwa hiyo hata wewe katika maisha yako ya kila siku utakutana na mambo ambayo utahitaji kuapply au utahitaji kufanyaje? Utahitaji ku make a demand. Utahitaji kudai, yes, kudai kwamba Roho Mtakatifu akupe hekima yake ili uweze kutatua tatizo. Kwa hiyo tumeshamaliza roho ya maarifa na roho ya hekima. Twende kwenye roho ya tatu, muhimu sana sana kwenye zama za leo zenye uongo mwingi na udanganyifu mwingi, hata unaofanyika katika jina la Bwana. Kwa sababu Yesu alisema moja ya dalili za siku za mwisho, watakuja manabii wa uongo, mitume wa uongo, wachungaji feki, wainjilisti feki, walimu feki, na watawadanganya wengi. Yamkini hata wateule watadanganyika, kwa sababu watakuja na ishara, watakuja na maajabu, watakuja na hizi karama, na watoto wa Mungu wengi wanasombwa haraka wanapoona miujiza na karama za kipekee zinafanya kazi. Kama kuna nyakati tunahitaji kuponywa na hili tatizo, ni nyakati hizi, na tutaponywa kwa kumpa Roho Mtakatifu nafasi ya kufanya kazi ndani yetu kwa kutumia roho ya nini? Karama ya nini? Kupambanua, discerning of spirits. Na hii nayo huhitaji maelezo, mtu akunongoneze. Unatakiwa upewe kung'amua kwamba hiki kinachoendelea hapa kinafanana fanana na ukweli kama vile Roho Mtakatifu, lakini sio Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakafujo. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4, Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa kwanza anasema hivi. Sijaiweka ubaoni, kwa hiyo ngoja nikusomee, wewe andika tu. Anasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza, wapenzi, msiamini kila roho, zijaribuni hizo roho kwamba muone endapo zinatokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wameshatokea duniani. Kwa hiyo msichukuliwe tu kirahisi rahisi. Tayari kumeshachafuka. Kumeshachafuka. Tesalonike ya kwanza sura ya 5. Tesalonike ya kwanza sura ya 5 mstari wa 21 anasema namna hii: jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Mstari unaofuata, jitengeni na ubaya wa kila namna. Kwa hiyo ongezea hapo mstari wa 22. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mstari wa 22. Sasa unaona kwenye Marko sura ya 13 ndio imeandikwa, soma ubaoni. Yesu anasemaje kwenye Marko 13 hapo chini, maandishi meusi 1 2 3, jihadharini. Kwa nini? Watawadanganya hata wateule. Kutoka sura ya 7, Kutoka sura ya 7 mstari wa 8 hadi wa 13, Musa anafanya muujiza wa kubadilisha fimbo kuwa nyoka, na Farao mwabudu nyoka akajibu ule muujiza. Farao naye akabadilisha fimbo kuwa nyoka. Wapendwa, huko barabarani kuna nyoka wa Musa na kuna nyoka wa Farao. Farao naye ana uwezo wa kubadilisha fimbo kuwa nyoka. Sio kila muujiza watoka kwa Mungu, hata kama umefanyika kwa jina la Yesu. Yesu alisema watakuja kwa jina langu. Jamani, sio kila Yesu ni Yesu. Kuna Yesu anaitwa Ba Yesu, lakini ni Yesu. Kule Brazil, kule Latin America, Yesu ni jina la kawaida. Sisi huku tunaliogopa kidogo, lakini huku duniani kuna watu wanaitwa Jesus, wanaitwa Jesus. Kwa hiyo sio kila Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa watakuja kwa jina la Yesu. Tunaenda pamoja wapendwa. Sio kila msalaba ni mtakatifu. Pale Kalvari kulikuwa na misalaba mitatu na msalaba mmoja ulikuwa wa jambazi. Kwa hiyo sio kila aliyevaa msalaba ni wa Yesu. Kuna watu ni wa shetani kabisa na wanavaa misalaba. Hizi ni zama unahitaji kupambanua, na hii sio ya watumishi wa Mungu peke yake. Hii karama ni ya wewe pia, maana anayewindwa ni wewe hasa. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 13 hadi wa 16 anasema hawa ni watumishi wa shetani, ila wanajigeuza wafanane na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kama huna roho ya kupambanua, karama ya kupambanua, aisee unachukuliwa kirahisi sana. Kwa hiyo Mungu atuponye na Mungu atusaidie. Mfano mwingine ambao nimeuweka ubaoni ni wa Luka sura ya 9. Huu ni mfano mzuri sana kwa walio ndani ya kanisa. Hawa sio wakengeufu hawa, lakini ni watu ambao wanafanya makosa madogo madogo ambayo usipokuwa mwangalifu linageuka kuwa kosa kubwa, na usiposaidiwa haraka unaingia kwenye ukengeufu. Lakini ulianza vizuri. Ni tofauti na wale manabii wa uongo wanaokuja kabisa kama mbwa mwitu, lakini wamevaa ngozi ya kondoo tangu mwanzo. Ni tofauti. Huyu wa Luka 9 ni mpendwa mwenzetu, ni mwana wa Mungu mwenzetu, lakini kuna makosa madogo madogo anayafanya, na asiposaidiwa mapema ndio linakuwa kosa kubwa, baadaye linakuwa kosa la kipumbavu, wanaita blunder kwa Kiingereza. Kuna error, kosa dogo, kuna mistake, kosa la kati, alafu kuna blunder, kosa la kipumbavu. Na mtu akishafika kwenye blunder ni ngumu sana kumsaidia kurudi kwenye imani ya kweli, anakuwa amepotea. Kule Mwanza nilisoma na kijana mmoja ambaye kwanza alikuwa hapendi kuingia fellowship. Anajiamini sana kwamba yeye anatuzidi sisi wote kiroho. Kwa hiyo alikuwa haoni kama hajapangwa kufundisha, alikuwa haoni sababu ya kuingia kanisani kwenye fellowship za wanafunzi darasani. Saa 7 usiku, saa 8 usiku anaenda kuomba kwenye uwanja wa mpira pale shule. Anapiga kelele kila mtu anasikia. Kwa hiyo tukamweleza mchungaji mlezi ambaye naye alikuwa ni mwalimu pale pale shuleni, lakini ni mchungaji. Kwa hiyo akajaribu kumsaidia saidia. Kijana alikuwa mbishi sana, pamoja na kwamba anaongea na mchungaji. Sasa mchungaji akaanza kumhoji hayo maono aliyoyapata yaliyomuongoza kufanya anavyofanya. Akasema Yesu alinitokea. Akasema alikutokea? Akasimuliwa alivyomtokea. Akamwambia hebu Yesu alikuwaje? Hebu nisimulie. Akasema alikuwa na nywele zimependeza sana, ana alama za misumari, ana vazi jeupe zuri, amejifunga mshipi kiunoni, alafu miguu yake ni kama ina masizi masizi. Mchungaji akasema basi hiyo mita bendi ingine umeshika. Miguu ya Yesu ni kama shaba iliyosuguliwa sana. We Yesu wako ana masizi. Mchungaji akamwekea mkono, kijana akaanguka mapepo saa hiyo hiyo. Tunaenda pamoja. Lakini alikuwa anatoaga unabii tukiwa kwenye fellowship. Raba ra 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 ra, mnanyamaza wote. Mkinyamaza ni asema Bwana, asema Bwana wa majeshi. Tuko kwenye kikundi cha maombi hapo saa 11 asubuhi mpaka saa 12. Tuko kwenye kikundi cha maombi, maombi ya alfajiri. Sasa anaanza kuongea unabii wa nchi, unabii wa kanisa, mambo yanayoendelea. Anaongea mpaka saa 12:30 mpaka saa 1 kasoro. Wakati kengele inagongwa saa 1 kamili. Hapo hatujapiga mswaki, hatujanyosha nguo, hatujavaa uniformu, hatujafagia viwanja vyetu ndio uende mstarini. Unabii unakatika saa 1 kasoro. Mchungaji alituambia mapema kabisa, nyie ninawaona mnachelewa mstarini. Saa zingine mnapita kwenye migomba mnaingia darasani, yani hata mstarini hamjapita. Mlikuwa wapi? Sana tulikuwa kwenye maombi. Mchungaji akasema maombi? Maombi hayajui muda. Yani huyo Roho wako Mtakatifu hana utaratibu. Ndio tukaanza kumueleza kwamba kuna unabii siku hizi unatoka. Mchungaji akasema nileteni huyo nabii wenu. Ndio kwanza kumhoji. Nitawafundisha polepole siku nyingine. Unazijuaje roho za udanganyifu? Ishara mojawapo, zinavurugaga utaratibu. Zinavurugaga utaratibu. Sasa huyo Roho Mtakatifu anaanza kuongea saa 11:30 mpaka saa 1 kasoro. Roho Mtakatifu huyo hajui kwamba nyie mnatakiwa kwenda darasani, muoge, mvae, mkafagie, ndio mkahesabiwe namba mstarini. Nitakufundisha ishara 12. Unajuaje hapa tumeanza kupotea? Kwa sababu sio mara zote zinaanzia nje, zinaweza pia zikaanzia ndani. Roho wa ukengeufu anawinda, nipite kwa nani kwenye kikundi chenu cha maombi au kwenye fellowship yenu, nipite kwa nani hapa? Halafu anapita kwenye kosa dogo, kosa dogo, kosa dogo, kosa dogo, kosa dogo, lisiporekebishwa linakuwa kosa kubwa. Mnaanza kujitenga na usharika, mnaanza kuvuruga utaratibu, mnaanza kuchelewa kurudi nyumbani. Yaani kuna vitu vinaanza kuharibika. Unaanza kuchukua hela ya ada unapeleka kwenye kikundi. Hela ya nini? Ada. Vitu kama hivyo. Sasa Luka 9 inaeleza hivi. Yesu na wanafunzi wake walikuwa wanatoka kuhubiri Injili, wanataka kurudi Yerusalemu, lakini kwa sababu wamechoka wakataka kupita njia ya mkato kwa kufika, na ile njia ya mkato inakanyaga Samaria. Na wakati ule kulikuwa na ugomvi mkubwa kati ya Wayahudi na Wasamaria, ingawa wote ni watoto wa Ibrahimu. Si mnamkumbuka yule mwanamke aliyekuwa na wanaume watano aliongea na Yesu kisimani? Alimwambia, wewe Myahudi unaniombaje maji mimi Msamaria na unajua tuchangamani? Unaona eh? Lakini huyu anayesema hatuchangamani na Wayahudi anasema Yakobo ndiye aliyetupa hiki kisima. Yakobo ni mtoto wa Ibrahimu.
Ni mtoto wa Isaka, si ndio jamani? Kwa hiyo Wasamaria ni Wayahudi kabisa. Wanatheolojia wao wanaweza wakakupa historia ilikuwa kuwaje mpaka wakatengwa na ndugu zao. Hata Yesu anawaambia mitume, mnapoenda kuhubiri msikanyage nchi ya Wasamaria. Lakini baada ya kufufuka kwake akawaambia ugomvi umeisha, hubirini kuanzia Yerusalemu na Samaria mwingie na mwisho wa nchi mfike. Sasa kipindi kile kuna ugomvi kati ya Wayahudi na Wasamaria, wakamzuia Yesu na wanafunzi wake walipowagundua tu kwamba hawa ni Wayahudi, wakawazuia wasipite kwenye nchi yao hata kama ni njia ya mkato, wakawalazimisha kupita njia ndefu. Petro alishangaa alipoona Yesu anakubali. Yesu, binadamu uliowaumba wewe wanakuzuia njia na unakubali. Petro akaweka mizigo chini, akasema hapana. Yesu akageuka akasema, kwa hiyo ulitaka tufanyaje? Petro akasema tushushe moto, tuwageuze wote mishkaki. Hiyo haijaandikwa, nimeongeza chumvi kidogo. Lakini Elia alishusha moto akawalamba adui zake, tutelemshe moto, hawakujui nini. Yesu akamjibuje? Soma ubaoni. 1, 2, 3. Laiti ungejua ni roho gani sasa inatenda kazi ndani yako. Tulipokuwa tunahubiri Injili ulikuwa na Roho Mtakatifu. Dakika 15 zilizopita, dakika 15 baadaye ushavamiwa. Umevamiwa mpendwa, umevamiwa. Ni mwana maombi mwenzetu lakini umevamiwa. Ni mwana fellowship mwenzetu lakini hiyo roho hiyo sio ya Mungu. Yesu akamalizia akasema, mwana wa Adamu hakuja kuangamiza, alikuja kuponya. Hapo sasa ndio kuna yale maombi yale ya shusha moto wanaitaga, tunayafanyaga ya kuwaombea adui zako mabaya, namshushia moto, back to sender inaitwa. Tumia maandiko kufanya kila unachofanya my friend. Si kwamba Mungu hawezi kuadhibu adui zako. Na kuna wakati katika maombi kweli Mungu anashusha judgment, anashusha hukumu kwa aliyekukosea. Lakini haitakiwi iwe ya kwako muda wote, yani hiyo silaha, yani wewe mtu akikuudhi kidogo, mwana wa Adamu hakuja kuangamiza. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sasa huyu ni mtumishi wa Mungu, anatembea na Yesu na alivamiwa. Wewe unayetembea na Mwasakafyuka, mchungaji Mwasakafyuka, huyu anatembea na Yesu, kavamiwa na Roho Mtakatifu. Angalia shetani alivyo intelligent, amepita kwa Petro na ameingia kwenye timu. Timu ya Yesu itakuwa timu ya jumuiya yenu. Ana akili, yani kati ya viumbe ambao Yesu mwenyewe anapiga saluti, anasema kama kuna kiumbe tulimwekea akili ni shetani. Yesu anakubali, anasema iweni na akili kama nyoka. Tulimwekea shetani akili zilizopitiliza na akatoroka nazo. Lakini kama ni ukweli, nina usudu, shetani tulimwekeaga akili. Iweni na akili kama nyoka. Very intelligent. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3 na 4 inasema, ninachelea, Paulo anasema ninaogopa sana msije mkadanganywa na nyie kama Eva alivyodanganywa na yule nyoka. Jamani, tumtafakari mama Eva kidogo, tumtafakari mama Eva kidogo. Adam na Eva wanaishi Edeni, sema Eden. In the presence of God, ndio maana ya Eden. Hawahitaji kuomba kupata uwepo wa Mungu, wanaogelea kwenye uwepo wa Mungu kama samaki. Hawahitaji kusoma neno kupata uwepo wa Mungu, wanaogelea kwenye uwepo wa Mungu kama samaki. Hawahitaji kuabudu kupata uwepo wa Mungu, wanaogelea kwenye uwepo wa Mungu kama samaki. Kati kati ya uwepo wa Mungu. Eva alidanganywa. Mtu anaishi Eden bado alidanganyika. Wewe unaishi Njoro. Huyu jamaa ni intelligent sana, ana akili sana. Kwa hiyo unahitaji kupambanua roho, la sivyo unadanganyika. Anakuja na kitu kimekaa kiroho.
Na ana mistari yake ya kutumia. Elia alishushaga moto. Hao wote majirani wanaokusumbua wakange, wakange kama Elia. Yesu asingemrekebisha Petro hapa, tungekuwa tunawakaangaga maadui zetu kwenye maombi. Lakini Yesu hapa akatuletea balance. Sema balance. Kuna wakati ndio Mungu anahukumu watu kwenye maombi, ndio, lakini hiyo sio kawaida yetu ya kila siku. Unahitaji kuwa mwangalifu sana. Sasa kinaweza kikaanza kidogo kidogo kitu kinachofanania na ukweli, ukashindwa kukipambanua, ndugu yetu ukaanza kupotea kidogo kidogo, ukaanza kupotea. Na hapo huwa inaambatanaga na kiburi, kutokuambiwa, kutokurekebishwa, kutokuonywa. Ukikaribiwa kidogo unazira, unasusa. Na hasa ukiwa na karama mbili tatu hivi, unachepuka, unaenda kuanzisha fellowship yako pale hotelini. Mathayo 16 ni mfano mwingine mzuri wa jinsi ambavyo roho ya ukengeufu inajipenyesha kwa akili sana kwenye kundi la Bwana. Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka 23, Yesu akawaambia, eti huko barabarani watu wanasemaga eti mimi ni nani eti? Wengine wakasema we ni Elia, tunasikia sikia kwamba we ni nabii. Yesu akauliza, na nyie mnasema mimi ni nani? Wote wakaogopa. Lakini Petro akavuviwa na Roho Mtakatifu, akasimama akasema, wewe ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Mwokozi wa ulimwengu. Na Yesu akafurahi akasema, Petro Bayona, nyama na damu havijakufunulia hilo, bali Baba yangu wa mbinguni ndio kwa kufunulia. Manake Roho Mtakatifu amekupa ufunuo ujue mimi ni nani. Baada ya hapo akaanza kuambia kwamba mwana wa Adamu atachukuliwa kwenye mikono ya wenye dhambi, atauawa, lakini siku ya tatu akafufuka. Petro akakataa. Ndani ya dakika 15 zile zile Petro akasema haiwezekani ufe. Israeli inakusubiri wewe kuwaondoa Warumi kama wakoloni na kuturudishia Israeli ufalme. Mimi nimeacha kuwa supplier wa samaki. Mimi nilikuwa na kampuni na supply samaki. Nimeacha vyote kwa sababu najua kwenye serikali mpya utakayoianzisha mimi sikosi hapo uwaziri, hata kama sio uwaziri mkuu basi hata uwaziri wa mifugo. Hiyo haijaandikwa, nimeongezea chumvi kidogo. Yesu akasema mimi sijaja kwa ajili ya ufalme wa dunia. Petro akasema afi mtu hapa. Yesu akasema nakufa. Petro akasema hufi. Yesu wakaogopa kugombana mbele ya Andrea na Filipo, wakavutana mkono, wakapeana, wakatoleana nje pale. Pale wakaanza kurushiana mikono, nakufa. Petro akasema hufi. Mimi nimeacha vyote nimekufuata wewe, nitapata nini sasa? Sijui Petro kabila gani huyu, maana anaangalia faida zaidi. Yesu akasema nakufa. Petro akasema hufi. Yesu akamaliziaje? 1 2 3. Petro, nenda nyuma yangu shetani. Ai, umemwitaje Petro? Devil. Huyawazi mambo ya Mungu ila ya wanadamu. 15 minutes, dakika 15 tu, shetani alikuwa ameshaingia kwenye timu ya Yesu intelligently, na wazo zuri kabisa la kumwokoa mwana wa Adamu asiende kwenye mikono ya wanyang'anyi. Kwa hiyo unaweza ukagundua tuna hii mifano miwili nimewapa ili muone umuhimu wa kudemand, wa kudai Mungu atupe roho ya kupambanua. Maana anajipenyesha katikati yetu kiwerevu sana, intelligently. Tukikosa tu roho ya kupambanua tunachukuliwa kirahisi sana. Mifano mingine mtaikuta kwenye notes, naona muda wangu hauniruhusu kuendelea sana. Lakini Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura 21. Ai, huu mfano mzuri sana. Huu mfano mzuri sana. Daudi alishaambiwa na Mungu. Sasa hii ni ya Daudi, sio ya watu wote. Mungu alimwambia tu Daudi, nguvu zako zatoka kwangu. Whether una upanga au una manati, mimi naweza kukusaidia kushinda. Kwa hiyo usiweke imani kwenye nguvu zako, kwenye silaha zako, kwenye idadi ya watu wako. Usiweke imani kwenye chochote. Mimi Bwana ndiye nguvu zako.
Kwa hiyo Daudi alinyimwa na Mungu kuhesabu watu ili asije akawatumainia askari wake wakati wa vita. Siku moja bwana, wamemaliza vita, yuko chini ya mpera, juu ya mkeka, anakunywa juice ya makomamanga, hiyo haijaandikwa pia. Shetani akamuingizia Daudi wazo. Nikuja kama wazo. Ubaoni nimeandika wazo baya, lakini ni wazo baya kutokana na maagizo ya Mungu, ila lilikuwa wazo zuri tu. Awahesabu askari, maana baada ya vita lazima mfalme ajue majeruhi ni wangapi, wazima ni wangapi, maiti ni ngapi. Ni kitu cha kawaida kila mfalme kufanya baada ya vita. Lakini Daudi tu alinyimwa na Mungu. Miaka mingi imepita, Daudi akasahau hilo jambo. Anaanza kufanya tathmini ya vita na jemedari wake, nafikiri anaitwa Abneri. Akasema, Abneri, hebu kahesabu watu. Abneri akasema, mambo mengine yote nitakusapoti mfalme, lakini hili lisifanyike kwa mfalme. Mfalme usifanye hilo, maana Abneri anajua Mungu alishamwambiaga Daudi mambo ya kuhesabu watu sitaki, nataka mimi unitumainie, naweza nikaokoa na wengi, naweza nikaokoa hata nikiwa na wachache. Daudi akajisahau. Abneri jemedari akamkumbusha Daudi akasema, jambo hili liwe mbali na mfalme. Lakini Biblia inasema neno la mfalme likawa na nguvu juu ya jemedari wa vita. Maana yake akamzidi nguvu jemedari wake. Na jemedari akaona hatia, akawahesabu watu. Alipomaliza kuhesabu watu tu, malaika akatokea wa Mungu akamwambia, kwa nini shetani umemruhusu kuweka wazo lake kwenye wazo lako hata ukawahesabu watu? Sasa mabaya yatakupata. Ugonjwa wa tauni ukaingia mjini, watu wakaanza kudondoka, wanakufa. Daudi akalia akasema, aliyekosea ni mimi, hawa kondoo wamefanya nini mpaka unawachinja hivi? Lakini kuhesabu watu ni wazo zuri, lakini Mungu alishamkataza huyu. Kwa hiyo unahitaji kuchuja mawazo yanayoingia ndani yako. Wakorintho wa kwanza 2:16 anasema we have the mind of Christ kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili wamesema tunayo nia ya Kristo, ambayo Kiswahili sanifu kabisa walitakiwa kusema tuna mawazo ya Yesu, ili yazibe nafasi ya mawazo ya adui kupenyeshwa ndani yetu. Kuna binti mmoja aliniambia, mume wangu kaniudhi, mume wangu kanikera. Akanieleza alichofanywa. Akasema mimi naenda kumweleza baba mkwe, kwa sababu ni rafiki sana na baba mkwe. Akaniuliza, mtumishi, unaonaje? Nikasema hebu subiri kidogo nipate hekima ya Mungu. Nikahoji, nikahoji, nikahoji. Sio jambo baya kumweleza baba mkwe kinachoendelea, amuonye labda, aongeze maonyo labda. Lakini kumbe halikuwa wazo zuri saa ile. Inawezekana ni wazo ambalo labda lilihitaji miezi 6 baadaye labda, lakini dada akalikimbiza kabla hata sijamjibu, akalikimbiza kwa baba mkwe. Mpaka leo ninavyoongea hivi, ile ndoa ilifia pale. Kitendo cha mtoto kuitwa na baba yake kwa sababu mke kaenda kusema. Sasa sio sheria kwamba magumu ya kwenye ndoa wazazi wasiyajue, lakini hebu uliza kwanza kibali cha Bwana. Not every good idea is a God idea. Sio kila wazo zuri ni wazo la Mungu. Inawezekana huyu akafanya na isiwe shida, lakini labda wewe usifanye. Mungu anajua yote. Sasa asubuhi, kwa mfano kwenye kipindi cha asubuhi ninafundisha namna ya kusikia. Unajuaje naruhusiwa, unajuaje nakatazwa kwenye jambo ambalo labda mwingine karuhusiwa, lakini labda wewe usipofanya, wewe uko kwenye mazingira kama ya yule. Jambo lile lile ambalo yule kafanya na halijampa shida, ukifanya wewe litakupa shida. Sasa unajuaje? Lazima uwe na roho ya kupambanua. Ni uwezo ulio ndani ya Roho Mtakatifu pia. Sio tu kusaidia kuomba na kusoma neno, anatusaidia pia kung'amua mawazo mazuri na mawazo mabaya.
Hautapata hasara, mimi nakwambia, endapo utasikiliza vizuri kwa ndani. Hivi ni kweli kwamba ni saa 12 kasoro 5? Ni kweli au ni saa za Moshi zinaenda haraka? Sasa tufanyeje wapendwa? Siku zinaisha na tuko bado ya tatu. Au tuongeze wiki ijayo? Mke wangu akikusikia atakuja kwa mguu. Haya, sasa leo tunaomba Mungu afufue karama, afufue vipawa. Tunatumia nguvu mno nyingi za kibinadamu wakati yuko msaidizi. Ubinadamu wako usingeweza kujua wazo zuri na wazo baya. Maana unamuona fulani kafanya, mbona katekeleza, mbona amefanikiwa. Sasa wewe sio yule. Wewe uko labda kwenye mazingira tofauti, software zenu katika ulimwengu wa roho ni tofauti, mazingira yenu ni tofauti. Kwa hiyo Mungu akikukataza usione anakuonea. Sasa kwenye sessions za asubuhi ndio tunajifunza unajuaje naruhusiwa, unajuaje nakatazwa. Naomba udamke uwepo asubuhi, maana sasa muda hautoshi kufundisha kila kitu jioni. Mbona unawahi basi saa 11? Amua wiki hii kwamba nitakuwepo hii kwa ajili ya mfululizo huu. Apewe sifa Yesu. Sasa jana tuliongea kuhusu karama tulizoziacha, zingine zimeibiwa, zingine tulizipuuza, zingine zimekufa, zingine zimelala tu zinahitaji kuamshwa, na tuna sadaka maalum leo kwa ajili ya kufufua utendaji kazi wa karama tofauti tofauti ndani yetu, ili kule barabarani tunapoenda tusihenye. Amen. Tusichechemee. Amen. Tusitumie nguvu nyingi za mwili na akili nyingi za mwili kujaribu kufungua vitu ambavyo akili za binadamu haziwezi. Kama haukuwepo, basi kuna bahasha maalum kwa ajili ya sadaka hii. Ungana na sisi kwa ajili ya maombi haya. Unaweza ukanyosha mkono, utapewa kama umeingia kwa kuchelewa. Otherwise tusimame tuweze kwenda kwenye maombi haya. Tambua ndani ya Roho Mtakatifu kuna uwezo. Amen. Kwa ajili yetu, ni uwezo kwa ajili yetu, awe wa msaada ili uweze kung'amua na kufanya maamuzi sahihi, au kukwepa hasara, kukwepa tatizo, kukwepa ajali na kadhalika na kadhalika. Atakapokuja huyo Roho wa kweli, Yesu alisema atawaongoza, atawatia kwenye kweli yote na atawapasha habari za mambo yajayo. Andika Yohana 16 mstari wa 13. Yohana 16 mstari wa 13. Iko ubaoni. Soma kwa sauti. 1, 2, 3. Atakapokuja nani? Huyo Roho wa kweli atafanyaje? Atawaongoza, awatie katika kweli yote. Yeye hatanena kwa ajili yake mwenyewe, bali atanena, lakini yale yote atakayoyasikia, maanake atakayoyasikia kwangu, atawapasha habari za mambo yajayo. Kwa nini mimi na wewe tunafeli? Kwa nini mimi na wewe tunapatwa, tunakosa, tunapoteza, wakati tuna Roho Mtakatifu ajuae mambo yote? Mlilie Mungu, mwambie nimechoka kufeli. Fufua kazi yako ndani yangu. Fufua kazi yako ndani yangu. Kwenye ulimwengu wenye mawimbi mengi na dhoruba na kutegemea. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nafsi yangu ya kuhitaji, ewe Bwana, nijaze, nijaze na moyo wangu, na moyo wangu wa kuhitaji, ewe Bwana,
Ewe Bwana, nijaze, nijaze
nijaze, nijaze nafsi yangu, nafsi yangu ya kuhitaji, ewe Bwana, nijaze,
nafsi yangu ya kuhitaji, ewe Bwana, nijaze, nijaze
nijaze Na roho yangu, na roho yangu ya kuhitaji.
Roho yangu yakuhitaji, ewe Bwana, nijaze, nijaze,
Yes, Lord. Nijaze, nijaze Yesu, nijaze, nijaze Roho wako, nijaze Yesu, nijaze,
nijaze,
nguvu, nguvu zako, nijaze, nijaze
Yesu,
nijaze, nijaze Roho, Roho wako, nijaze,
nijaze, nijaze, Yesu,
yes, nijaze,
nijaze nguvu zako,
nguvu, nafsi yangu
nafsi yangu yakuhitaji, ewe Bwana, nijaze, nijaze,
jaze, na roho yangu
roho yangu yakuhitaji, ewe Bwana, nijaze, nijaze,
nijaze, imba nafsi
nafsi yangu yakuhitaji, ewe Bwana, nijaze, nijaze,
taji, oh, na roho yangu
roho yangu yakuhitaji, ewe Bwana, nijaze, nijaze,
nijaze, nijaze, nijaze
Yesu,
nijaze,
nijaze, Roho wako, nijaze, Yesu, nijaze nguvu zako.
Roho, Nyanyua mikono juu, sema: Bwana Yesu, sadaka hii iongee mbele zako kwa niaba yangu na maisha yangu. Nimechoka kufeli, nimechoka kushindwa, nimechoka kuharibu kazi, kuharibu mtaji, kuharibu mahusiano. Nimechoka kupatwa na mambo mabaya. E Bwana, uniponye njia zangu, uniponye maisha yangu, uniponye mahusiano yangu, uponye uchumi wangu, uponye utumishi wangu, masomo yangu, ajira yangu, kwa njia ya Roho Mtakatifu. Maji ya uzima kwa njia ya Roho Mtakatifu, mito ya maji ya uzima ibubujike ndani yangu, kustawisha karama na vipawa alivyokuja navyo Roho Mtakatifu maishani mwangu, kuniwezesha, kunisaidia kwenye maisha ya kila siku, kwenye maamuzi, kwenye hila za yule adui zilizojificha ambazo kwa akili yangu nisingeng'amua. Ninakuhitaji Roho wa Mungu, Roho wa uzima, ninakuhitaji Roho wa ufahamu, Roho wa maarifa, ninakuhitaji Roho wa hekima, Roho wa ufunuo, ninakuhitaji Roho wa kupambanua hila za shetani, katika jina la Yesu. Unisamehe e Bwana pale nilipoenda kwa akili yangu, kwa mawazo yangu, kwa kutegemea nguvu zangu. Ninarudi leo, nimejua siwezi peke yangu. Ninakuhitaji Roho wa Mungu, uniongoze kwenye kweli yote, uniongoze kwenye kweli yote, katika jina la Yesu. Kila kipawa na kila karama ulioweka ndani yangu, adui amefisha, adui ameua, adui ameiba. Ninakuja mbele zako, ninaomba urejesho, ninaomba urejesho, ninaomba ufufuo, ninaomba ufufuo katika jina la Yesu. Kila kilichokufa kiweze kufufuka, Kila kilichopotea kiweze kurejeshwa, kila kilichodumaa kiweze kukua, kila kilicholala kiweze kuamka, kinisaidie kwenye maisha ya kila siku katika jina la Yesu. Nakataa roho ya mauti inayoua vipawa. Nakataa roho ya wizi inayoiba vipawa, inayoiba mbegu bora zinazotakiwa kuzaa matunda ya karama. Kwa jina la Yesu, kila kilichoibiwa kirejeshwe. Ninaomba urejesho katika jina la Yesu. Ninadai urejesho katika jina la Yesu. Ninadai ufufuo katika jina la Yesu. Ninadai uamsho katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo ninamshinda yule joka anayekuja kuchinja, anayekuja kuua, anayekuja kuharibu katika jina la Yesu. Roho ya uharibifu kwenye vikundi vya maombi, roho ya uharibifu kwenye kanisa la Kristo, roho ya uharibifu kwenye fellowships, kwa jina la Yesu nakataa roho ya uharibifu maishani mwangu. Nakataa roho ya uharibifu kwenye uchumi wangu, kwenye huduma yangu, kwenye familia yangu. Toka, achia, achia maisha yangu, achia, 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 endelea, kemea, achia kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia huduma yangu, achia vipawa vyangu, achia nyumba yangu kwa jina la Yesu. Kemea mtu wa Mungu, kemea mtu wa Mungu, fanya vita kwa dakika moja. Kemea kila hila za shetani zinazolenga kuvuruga maisha yetu na huduma zetu na kanisa letu na nyumba zetu kwa jina la Yesu, na kazi zetu na biashara zetu. Rabado sataya, napokea roho ya uzima, napokea roho ya uzima. Pokea, pokea roho ya uzima. Kila kilichokufa kikafufuke, kila kilicholala kikaamke, kila kilichopotea kikarejeshwe. Sema narejesha, narejesha, narejesha vilivyoibiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Napokea urejesho, napokea ufufuo in Jesus mighty name. Thank you Lord. Thank you Jesus. Kila afya iliyoibiwa irudishwe katika jina la Yesu. Kwa damu ya Kristo ya msalaba tunadai urejesho wa afya kwenye miili inayoumwa, kwenye miili inayoteseka na magonjwa na maumivu. Kwa jina la Yesu pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, kuanzia kichwani mpaka kwenye unyayo. Let the Spirit of Christ, Roho aliyemfufua Yesu katika wafu, ahuishe na miili yetu, ahuishe na uchumi wetu, ahuishe tena mahusiano yetu, arudishe amani na upendo kwenye familia katika jina la Yesu. Upendo ulioibiwa urejeshwe kwa jina la Yesu. Tumaini lililopotea lirejeshwe kwa jina la Yesu. Kwenye biashara kama umepoteza kibali, kwenye ajira kama umepoteza kibali, Mungu akurejeshe kuanzia sasa kwa sababu ya utii na uaminifu wako. Pokea sadaka yake e Bwana, na sadaka yake iendelee kuongea kwenye madhabahu yako kwa niaba yake hata yeye anaponyamaza, ikidai ufufuo na urejesho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mwambie Bwana Yesu asante kwa dakika moja. Asante Yesu. Nijaze Yesu. Fungua kinywa, mshukuru Bwana. Tunakubariki na kukutukuza. Asante kwa utumishi uliofanyika jioni ya leo kwenye maisha yetu e Bwana. Asante kwa neno, asante kwa Roho Mtakatifu, asante kwa urejesho, asante kwa ufufuo. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Asante kwa urejesho. Watoto wako waliopotea, watoto wako walioondoka, watoto wako waliopoteza heshima, waliopoteza adabu, waliotengwa na familia na ukoo, Roho Mtakatifu anawarejesha sasa kutoka mbali walipokimbilia, walipokimbizwa, katika jina la Yesu. Mungu anarejesha mahusiano. Mungu anarejesha mahusiano. Mungu anarejesha mahusiano ya kifamilia kwa jina la Yesu Kristo. Wana zenu na binti zenu ambao hawajarudi nyumbani miaka mingi, katika jina la Yesu Kristo, Roho wa urejesho, the spirit of restoration, the spirit of God is restoring relationships. Anarejesha mahusiano katika jina la Yesu. Anarejesha kibali kwenye ofisi yako, anarejesha kibali kwenye biashara yako, wateja waliokuacha, wateja waliochukuliwa, Roho Mtakatifu anakurejeshea katika jina la Yesu Kristo. Anakurudishia ubora wa huduma na ubora wa utendaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Anakurejeshea afya yako in the mighty name of Jesus. Mshukuru Mungu kwa urejesho. Father, we thank you for the restoration that you are doing in our lives today. In Jesus' mighty name. Anarejesha upako, upako wa maombi, roho ya maombi, roho ya kusoma neno, roho ya ibada inarudishwa ndani yako. Kiu ya kusoma neno, kiu ya kuomba, kiu ya kukusanyika na wateule wenzako inarejeshwa ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakuabudu. Pokea sifa, pokea tukuzo, pokea heshima, maana ni wewe unayetenda kazi ndani yetu kulitimiza kusudi lako. Sadaka hii, e Bwana, pata kibali mbele zako. Tunaomba ukabariki vyanzo vyetu halali vya mapato, ili tuzidi kufanikiwa, tuzidi kuongezeka, tuzidi kupata, tuzidi kukutumikia kwa mali zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunapoachilia sadaka hizi patakatifu pako, tunaomba malango ya mbingu yafunguke na madirisha ya mbingu yafunguke, kubariki na kustawisha maisha yetu, ili tukutumikie kwa furaha, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen, amen.